Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mama, jitihada zako Afrika kujitegemea. Baba, jitihada zako Afrika kujitegemea. Kijana usibweteke, Afrika kujitegemea. Mama, jitihada zako Afrika kujitegemea. Baba, jitihada zako Afrika kujitegemea. Kijana usibweteke, Afrika kujitegemea. Umasikini, ujinga, maradhi vinatuandama nyumbani. Hayo yote sababu ya Waafrika wenyewe. Dhamira ya waasisi wa taifa letu, sheria, uhuru, amani na upendo kila kukicha, kukomesha dhuluma, kukomesha unyonyaji, nyanja za siasa, ukweli thabiti, huduma za jamii zenye tija kwa wote. Kila mmoja anapenda uzima, aishi zaidi ya miaka 100 katika hii dunia. Binadamu za madamu, tumeumbwa kutembea miguu kila kukicha. Binadamu macho kuona mbali kule, akili ukidhi mahitaji. Mfano halisia wa taifa letu, John Pombe Magufuli nyumbani, anakomesha dhuluma, anakomesha dhuluma, anakomesha ufisadi katika halisia, huduma za jamii kila kukicha mwajionea. Mama, jitihada zako Afrika kujitegemea. Baba, jitihada zako Afrika kujitegemea. Kijana usibweteke, Afrika kujitegemea.
Yeah, inaitwa Afrika Kujitegemea bila shaka.
Ndio.
Okay, nimepatia kabisa. Kwa nini majina ya nyimbo mara nyingi yanapatikana kwenye chorus?
Kwa sababu pale ndo ambapo kwenye tunasema ule mlindimo ambao unajirudia, lakini ambao unaleta mvuto kwa msikilizaji, lakini ni hisia ambayo inakuwa imeunganisha wimbo mzima. Kwa unakuta ni rahisi jina pia kutokea hapo.
Lakini zipo ambazo zinakuwa zina utofauti kabisa, yaani jina linakuwa tofauti na zile ambazo zilizopo kwenye chorus.
Ndio. Ndio, zipo pia.
Okay, sawa sawa. Tunaye Andrew Ashimbo hapa. Asante sana kwa Hussein Pambakali kwa kunivalisha. Unaweza ukaenda kwa Hussein Pambakali, unaweza kwenda Kinondoni, Tabata ama Tegeta vile vile ukajisevia. Andrew Ashimbo, wewe kwanza asili yako sana sana ni wapi? Maana tunaambiwa makazi yako sana sana ni Zanzibar. Wewe ni Mzanzibari ama ni nani?
Mimi ni Mbara, ni Mtanzania, lakini nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, lakini nyumbani nakotokea babu yangu na bibi yangu ni Tabora pale Nkinga Hospital.
Mbara. Kilicho Tabora.
Ndio.
Na Zanzibar imekuwaje? Maana ndo kambi yako kubwa huko.
Zanzibar kikazi tu kama mikoa mingine kama kawaida. Ndio.
Kwa hiyo unakwenda na kurudi ama kazi nyingi zinafanyika kule Zanzibar?
Na kwenda na kurudi. Lakini pia kuna wakati mwingine unakuta kama hivi high season na kuwa napata kazi kama mara 3 katika wiki, kwa hiyo inanilazimu niwe kule siku 3 katika siku ya.
High season ukiwa unamaanisha cha watalii wa ambapo wanakuwa wengi.
Na maana kipindi kama hiki cha watalii. Ndio, kwa sababu wanapenda sana mziki wa asili wa live.
Okay, kwa hiyo wateja wako wakubwa sana ni watalii.
Kwa kweli nimekuwa nikipata mialiko sana kwenye watu wa aina hiyo. Ndio.
Watu wa aina hiyo.
Ndio.
Na tayari umeshasafiri sana kuwafuata bila shaka huko katika nchi zao, ama wao wanakukuta tu hapa?
Nimeshaenda. Kiufupi nimeanzia kipindi ambacho kulikuwa kunafanyika mashindano miaka mingi kidogo imepita, nakumbuka mwaka 2006, 2005, 2006. Kulikuwa kuna mashindano, taasisi moja ilikuwa inaitwa Music Crossroad, inashindanisha vipaji mbalimbali. Baada ya mshindi anaenda kuonyesha sanaa yake mataifa mbalimbali ya nje. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo ambao tulibahatika kuunda kikundi na kwenda kushindana.
Kwenda kwenye mataifa mbalimbali.
Tulishindana hapa kitaifa tukashinda, tukaenda kimataifa, tulikuwa Malawi, Zambia, ilikuwa Mozambiki, alafu ilikuwa Zimbabwe na sisi tukachukua namba 1. Kwa baada ya hapo tukapata tour kwenda kuonyesha sanaa yetu.
Baada ya hapo kwenda kuonyesha tu wale mlioshindana mlia hicho kikundi ama ni nini kiliendelezwa, ama ndo baada ya hapo kila mmoja akawa kivyake?
Hiki kikundi kilikuwa ni kikundi ambacho tumeunda sisi wenyewe kwa sababu kama unavyojua maisha, unapoanzisha kitu alafu ndani yake kuna vitu. Kwa hiyo unakuta kila mtu alikuwa na ndoto zake ndani ya kikundi. Kwa hiyo baada ya ile tour kila mtu akawa anaendelea na maisha ya muziki kama kawaida.
Kila mtu kimpango wake.
Ndio.
Wewe una bendi sasa hivi ama uko peke yako?
Mimi nina bendi Zanzibar.
Ya kwako ama una ya kwako kabisa?
Ya kwangu. Ndio.
Na una wanamuziki wangapi ambao upo nao kwenye bendi?
Na wanamuziki watano.
Watano.
Ndio.
Au wanaimba tu peke yake ama wapo kama wewe wanaimba na kupiga?
Wanaimba na kupiga wote.
Na kupiga.
Na kudensi wakati mwingine.
Unamdharau mwanamuziki ambaye hawezi kupiga, anajua kuimba peke yake?
Mimi simdharau mtu yoyote katika maisha yangu, haitokuja kutokea. Lakini napenda hasa vijana wajifunze kwa sababu kwenye nakumbuka Mwalimu Nyerere wakati ule alituachia eneo pale la kufanyia sanaa, ingawa baadaye kilichotokea kimekuwa hakieleweki. Hatuna eneo la sanaa zetu kama taifa.
Mwalimu Nyerere acha eneo wapi?
Ile nyumba ya sanaa pale Posta ilikuwa ni sehemu maalum kwa ajili ya sanaa.
Posta pale. Kwa ajili ya laki.
Sanaa za aina mbalimbali, muziki, wachoraji, wachongaji.
Aha. Kwani sasa hivi wanamuziki wamekatazwa kwenda?
Sasa
Maana naona wachongaji wapo.
lakini eneo sio rafiki tena kama ilivyokuwa.
Okay.
Kwa sababu eneo kipindi hicho lilikuwa ni rafiki kwa kufanya events mbalimbali.
Lakini sasa hivi kuna chuo, maofisi mengi, huwezi kupiga kelele, watu watatafsiri kelele.
Lakini imekuwa tofauti. Lakini pia kuna utaratibu umekuwa tofauti. Kwa hiyo unakuwa yani hakuna ule uhuru kama ambao Mwalimu Nyerere alituachia, kwa sababu ilikuwa ni huru kwa wanamuziki na wanasanaa wa aina mbalimbali.
Ambao unakuwa mgumu mpaka kuingia.
Sasa imekuwa tena pale kama yani kama vile labda unaenda dukani kununua labda kinyago au unaenda kununua labda shati la kitenge, au imekuwa tena zile activities ambazo lengo lake lilikuwa ni kusaidia Watanzania wa hali zote.
Lakini kama tunatafsiri ile ni nyumba ya makumbusho ya taifa.
Na
Sasa makumbusho inakuwaje tena mfanye sanaa hapo hapo?
ile ni nyumba ya sanaa, ile sio ya makumbusho.
Nyumba ya sanaa sio makumbusho ya taifa.
Ile ni nyumba ya sanaa, ilikuwa ni kwa ajili ya sanaa.
Mbona watu wanasema tu makumbusho ya taifa?
Makumbusho
Makumbusho ya taifa.
ya taifa ni kule Posta. Mimi nasemea hapa,
Kijijini, kijiji cha makumbusho.
hapana, sio kijiji cha makumbusho. Kabla hujafika Posta, si unajua hapa Serena ambayo inaitwa Serena sasa hivi. Hapa pembeni, si unajua ile nyumba ya sanaa.
Aha, chini pale zamani walikuwepo watu wa ukimwi wale Tayoa sijui nini.
Ile ndo Mwalimu Nyerere alituachia ile kwa Watanzania wote. Lakini
Papo kwa chini kabisa, papo bondeni hivi. Kama
sehemu rafiki ambayo iko mjini.
aha.
Na watu wengi walikuwa wanatoka sana kupitia sehemu ile.
Lakini kwa pale palipo naona ni pazuri kwa sababu pako chini.
Ndio.
Kwa hiyo hata hizo kelele kuja juu haziwi kubwa sana mpaka uwe ndani.
Na watu walikuwa wanapenda sana wageni, watu wa kawaida, kwa sababu ni sehemu rafiki iko mjini na kila mtu anafika anytime.
Hapo pale karibu na mahoteli yale, mtu akiona amechoka hoteli kidogo anakuja na msuli wake pale na taulo lake kidogo, hata asubuhi na mswaki anaweza kaja akaingia hapa.
Na watu walikuwa ndio. Na watu walikuwa wanatoka pale wanaenda kufanya mashow mbalimbali kutokana na unajua taifa lina Lina watu wengi ambao wanakuja kufanya shughuli zao hapa. Unakuta kuna wanamuziki lakini mtu mwingine anafanya tu biashara.
Kwa hiyo sasa hivi utaratibu umekuwa ni mgumu kidogo.
Kwa kweli umekuwa mgumu kwenye upande wetu sisi wa sanaa hii ya bendi na asili, lakini nimefurahi kwamba kuna matamasha yameanzishwa sasa hivi kama hili la urithi. Hii ni njia moja kubwa sana, lakini mimi nilikuwa nafikiri ni vizuri kungekuwa na matamasha zaidi hata yale ambayo yanahusisha tu asili tu.
Urithi wetu. Rasino namuona pale, Rasino anakuwa anakusalimia kule.
Kwa sababu
Bwana tupo na ASHIMBA hapa.
ndio.
Kama una lolote njoo kidogo bana Rasino.
Karibu.
Njoo bana. Mambo vipi bana Rasino bana? Kidogo kwanza usalimiane naye hapa. Kidogo mzee wa gitaa. Chief Judge wa club la leo anaingia muda si mrefu hapa.
Ndio.
Rasi Innocent hapa. Anakutana na Bolded Rasta hapa. Rasi Ino vipi hapa? Tunakaribisha msalimiane. Tupo live hapa lakini salimianeni kwanza.
Haina neno, haina neno. Mambo vipi? Yep. Fresh.
Vipi yale bwana?
Safi.
Anapiga na wewe unapiga gitaa. Lakini umechungulia kama umechelewa sana kutoka. Nini umesikia? Si kawaida yako, unachungulia tu unanipa dola unasepa.
Unajua akija mtu aina hii kunakuwa na tofauti kidogo.
Okay.
Kuna madaraja ya wanamuziki. Unaelewa? Yaani kuna yule tu anaimba tu lakini inabidi awe mwimbaji mzuri sana ili aende na vyombo. Lakini kuna yule ambaye akiwa anapiga chombo ana advantage ya kuimba vizuri zaidi. Wewe chunguza wanamuziki wote duniani wale wanaopiga vitu hapa mdomoni, habari nyingine.
Okay. Kwa hiyo kuna jambo la kujifunza.
Kubwa sana.
Tunashukuru sana Chief Judge.
Pamoja.
Haya, sawa. Tulipata ugeni kidogo, salamu kidogo kutoka. Kwa hiyo sasa turudi pale, maana hiki ni kilio kikubwa sana.
Ndio.
Wadau wanasikia hapa, wadau wa sanaa nini.
Ndio.
Unawaambiaje labda Wizara ya Habari kuhusiana na eneo lile, kwa sababu bado ni rafiki sana, lakini hizo taratibu na sheria labda zinaweza ziko.
Mi nafikiri waangalie utaratibu ambao wa kuturudishia eneo ambalo litakuwa rafiki, mjini, kama ambavyo mwalimu alituachia. Kwa kweli sanaa ndio kila kitu, kwa sababu majengo sanaa, michoro sanaa, magari ya barabarani ni sanaa. Kwa hiyo sanaa imechukua ujumla wa maisha ya binadamu duniani. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mwalimu Nyerere alikiona na akawa ameliacha lile eneo kwa ajili ya wanasanaa wa aina mbalimbali, hakubagua. Kwa hiyo ni vizuri kwa kweli hilo lisisahaulike, au sisemi ni lazima iwe pale pale, sijui kama kuna mipango gani, hata kama kuna eneo jingine ambalo liko mjini, nafikiri itakuwa mkombozi wetu sisi watu ambao liwe mjini.
Lakini liwe mjini. Okay.
Maana sio tupeleke tena shamba, kuna mambo mengine.
Sawa sawa.
Yeah.
Usingekuwa mziki, usingeenda nchi ambazo umezitaja hizo.
Ndio.
Usingeenda kabisa.
Kwa kweli ilikuwa ndoto kipindi cha kwanza, lakini ilikuwa sijui itatokea vipi kwenda nchi zote.
Okay. Kwa hiyo mziki umekupa fursa kubwa sana hiyo.
Ndio, na kwa kweli tumetangaza taifa kwa kiwango kikubwa sana. Mtu tu unafanya show yako, onyesho pale, wanakuja watu hata 50, watu 70. Bwana, sisi kwa show hii tumegundua kumbe nchi yenu nyinyi ni ya amani, sisi tunakuja kuwatembeleeni.
Show zenu kwa sababu zinaonekana ni za watu tofauti kidogo.
Ndio.
Si kila mtu anakuja kwenye show zenu. Ni watu ambao wanaonekana hao watalii, wawe wa ndani au wa nje, kwa sababu ya mziki wenu mnaopiga upo tofauti sana.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba uelewa wa watu ni mgumu sana, mpaka kuwa kama kuna watu fulani tu ndio wanakuja kwenye show zenu. Si mziki wa watu wote
Mimi kwa
ambao wanakuja, japo wewe unautoa kwa watu wote.
ndio, mimi ninachoweza kusema ni kwamba Watanzania wanapenda sana mziki. Hawapendi kudanganywa kwenye mziki. Ndio maana unaona hata kipindi fulani walikuwa wanarusha chupa kwa hata vijana, unakuta hawataki hayo mambo.
Chuka.
Watanzania wanapenda sana mziki ambao wanauona nini unafanya pale, lakini hawapendi uongo. Sasa huu mziki ni mziki ambao unaweza mtu ukaufanya mpaka unakuwa kikongwe. Sio mziki ambao unaweza kufanya kama unapita tu upepo. Huu ni mziki ambao unafanya maisha yote. Kwa hiyo ni mziki ambao vijana wanataka wachague kuufanya kwa malengo kwamba hata vizazi na vizazi Ni mziki ambao sio wa kupita.
Sasa mashabiki, mimi nazungumzia wingi wa mashabiki.
Sasa ndo nakuja hapo. Mashabiki, changamoto ambayo tunayo mpaka sasa hivi ya mashabiki. Mashabiki kwa kweli hatuna maeneo ya kufanyia maonyesho kiukweli. Hata we mwenyewe nikikuuliza maeneo ya kufanyia maonyesho ya muziki wa live wa kupiga na vyombo yako wapi? Ni maeneo yako machache sana. Sasa huwezi ukafanya onyesho moja kama kule Zanzibar sasa hivi, kama unavyojua Busara inakaribia ili festival kubwa.
Sauti za
Hapa bara kuna Urithi. Bado yani tupo asilimia ndogo sana ya maonyesho. Kwa hiyo
Kwa hiyo kinacho wakosi nyinyi kutokana na mziki wenu wa live na maeneo machache, kwa hiyo mnalazimika muimbe kwenye mahoteli makubwa, pengine hayo mahoteli mtu kusogea ndo pana mtihani kidogo.
Ndiyo, kwa sababu hata watu wa kawaida, ukichukulia maisha ya kawaida, mtu anaishi Mbagala labda Kijichi kule na maisha yake kama maisha yetu unavyojua. Sasa maisha yetu sisi, mtu atoke Kijichi aje kuangalia labda hoteli fulani iko town, sio kitu rahisi.
Hoteli fulani iko town.
Na hoteli zile unaambiwa ukiingia mle si ulipe kiasi fulani cha pesa. Na sisi tunafanya mziki ambao tunaongea hali halisi ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo ni mziki ambao wakati mwingine sio lazima ulipwe pesa nyingi, lakini unaburudisha watu, lakini pia kuwapa uhalisia wa maisha na elimu pia, wapi tunaelekea katika maisha.
Hapo sio lazima ulipe pesa nyingi, lakini tunasikia nyinyi mnapata pesa kubwa nyingi kwa sababu ya watalii, na hicho ndicho ambacho kinasababisha msiende hata kupeleka mziki wenu kwenye vyombo vya habari. Nyinyi kwa sababu mnapiga show kila weekend, niko zangu Zanzibar, napiga show, sina haja ya kujitafuta kiki, sina haja ya kufanya nini wala nini, mpunga wangu mimi unaingia. Msanii kaingia na dola pale.
Hapana, sio kweli. Mimi ni mtu ambaye kwa kweli nimejitoa sana. Nimekuwa nikifanya show za bure kwenye mashule, nimekuwa nikifanya show za bure kwenye mahospitali kwa kujitolea. Wakati mwingine unafanya show kwa gharama zako, unaandaa music system, sio lazima iwe kubwa sana, lakini unajitoa vile ambavyo unaweza. Mimi nimekuwa mtu wa aina hiyo tokea kipindi ambacho hata sijaanza kusafiri katika maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba tu unapiga mziki kwa sababu ya kupiga mahotelini. Mahotelini ni sehemu mojawapo ambayo pia unaweza ukawa encourage watu.
Vipi kuuleta kwenye vyombo vya habari muziki wenu mnaofanya? Amrekodi kwa ajili ya hivyo, kuna nyimbo chache sana za kwenu
Mimi kwa kweli nimekuwa nikileta nyimbo zangu kwenye vyombo vya habari.
vyombo vya habari.
Nakumbuka nimekuwa nikileta na kuna nyimbo tayari zimeshakuwa zikipigwa kwa miaka iliyopita, lakini aina nyimbo zangu ni aina ya maisha, ni story, ni hadithi. Sasa hata namna ya kufanya video sio tu video hii hali ambayo inaonekana video zinatolewa, ni maisha halisi na ni hadithi. Kwa hiyo hata video zake zinachukua muda mrefu. Unaweza kuandaa video hata mwaka mzima, wakati mwingine inaweza kuchukua.
Mwaka mzima.
Amini hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo sio mziki ambao labda unaweza tu ukafanya tu umekaa tu sehemu unazungumzia maisha ya binadamu, wapi tumetoka, challenges ziko wapi, tunaenda wapi.
Na hapo kwenye jumbe sasa, jumbe ambazo mnazitumia.
Ndio.
Na kuna wengine, kuna muda inabidi mnalazimika kutumia mafumbo.
Ndio.
Kwa nini saa nyingine mnatumia mafumbo?
Kwa sababu taifa la watu wenye akili.
Hapa wimbo uliopiga ule wa kwanza ule unaitwaje?
Ndio. Mama Jitihada.
Mama Jitihada.
Ndio.
Jitihada zako, si ndio pale kunaimba Afrika kujitegemea ama Mama Jitihada.
Afrika kujitegemea. Ndio.
Tumeona ni ujumbe laini, umeeleweka, umesifia serikali, umemsifia Rais Dr.
Ndio.
John Magufuli, lakini umemkumbusha mtu namna gani anatakiwa. Ila saa nyingine mnatumia sana mafumbo nyinyi. Mnasemaje? Mnapoisifia serikali mnaweka wazi, mnapoisema mnaweka fumbo.
Kiukweli mimi nimekuwa sifanyi sanaa yani kwa sababu ya labda nafanya kitu kwa sababu labda ya bifu fulani au siasa fulani, mimi mwanasiasa fulani au nimetumwa na mwanasiasa fulani. Mimi sifanyi hivyo, labda ambao wanafanya hivyo.
Yaani mafumbo au tuseme misamiati au aina ya kuimba kwenye taifa ambalo lina watu wenye akili, maprofesa, unaona, madokta. Yaani ni lazima kuwe kuna uimbaji ambao mtu anaweza akafikiria kwamba ambaye hana akili, wimbo mzima uwaga haupo kwenye mafumbo.
Je, sasa yule ambaye hana akili hawezi kufikiria? Mjomba yule alipiga sizonje sijui nini, watu sizonje nani?
Sio wimbo mzima.
Unakuja baadaye ukiwa na akili unagundua okay.
Lakini yani kwa mimi huwa napenda kuweka mafumbo, lakini napenda pia kuongea mtu aelewe, yani na tafsiri ya yale mafumbo. Lakini ndio maana unaona kwamba tuna tatizo hata la kwenye mitaala, mitaala ya mashule, mavyuo. Unaona hata tungo za wanamuziki au wanasanaa zimekuwa haziingii kwa sababu watu wanaongea tu vitu havifikiriki, vitu ambavyo wanaviongea. Sasa huwezi ukaingiza vitu kwenye mitaala, vitu vya namna hiyo, hiyo taifa linapotea. Kwa hiyo ni lazima kuimba pia vitu vyenye mafumbo, lakini ambavyo vinatafsirika na vinaeleweka nini vinaimbwa, ili hata mtu aweze, kwa sababu tunahitaji watu wengi. Kuna wanasayansi, kuna masuala ya wavuvi, nyanja mbalimbali.
Nyanja tofauti, kila mtu aguswe.
Kila mtu aguswe. Na hata kwenye matamasha yanatakiwa pia yaanzishwe matamasha mbalimbali kama ya uvuvi, ya masuala ya sayansi, ya masuala kwa hiyo tu.
Sawa.
Ndio.
Umesha kupiga show kwenu Tabora?
Nimeshawahi kupiga show.
Zamani sana.
Zamani.
Enzi za ujana, utoto.
Ndio. Nimepiga.
Sasa lini tena unaenda kupeleka show nyumbani kupata baraka mzee? Unaenda tu Zanzibar ama wapi huko manje? Vipi bwana Ashimba bana?
Niko njiani.
Upo Singida sasa hivi ndio unaelekea huko.
Kwa sababu mi naamini unaweza kufanya show popote, lakini pale unapofanya show huwezi jua nani yupo. Anaweza kuwa lazima.
Utamaduni si upo, lakini kwenda nyumbani. Wanasema bana uende nyumbani bana ukapate baraka kidogo.
Utamaduni ni lazima.
Ukirudi kidogo nyota imeng'aa. Hiyo ipo, naamini hiyo.
Ni lazima.
Na ukienda kule unaongea na bibi kidogo.
Kama kawaida.
Usikae mjini, nenda home kidogo pate baraka. Wasanii wapya wapo kwa kiasi gani kujifunza kupitia kwako wewe?
Kwa kweli wengi wamekuwa wakiniambia kaka yetu, wengine wananiita baba, mimi mtu mzima. Kwa kile ambacho nakifanya kwa miaka mingi, ambao wanafahamu nini nafanya, kimewawezesha wao hata kubadilika kutoka pale ambapo walikuwa. Kila mtu anapenda kufanya kitu kifike nyanja za kimataifa, lakini misingi ikiwa haiko sawa, unakuta baadaye ndio hiyo wanaita copy and paste. Lakini mtu sio kosa lake, kosa ni misingi ambayo kwa hiyo hata vijana kwa kweli sio kwamba ni makosa yao, mimi si walaumu, lakini wanakuja.
Misingi ipo, biashara. Lakini wanakuja na unao kwenye bendi kadhaa.
Ndio. Ndio.
Sawa, tutarejea tena hapa, tusikilize mwanadamu, tumsikilize hapa ambaye ni ya kwake vile vile Shem
Nini kuna kuchanua na kunyauka.
Wasalam.
Kwa foleni kufanikiwa, Mola ndiyo anayejua.
ambao tunaupata kutoka kwa msanii huyu Andrew Ashimba. Emmanuel Makundi kutoka RFI amesema sasa hivi vimejengwa okay, kuna ofisi ya huduma za kifedha imejengwa pale kwenye ile eneo pale. Pale pashakuwa pa kibiashara, ila zamani kiukweli, kama jamaa anavyosema sio nyumba ya sanaa tena, pamebaki jina tu. Wadau wao wanasikiliza. Mwingine ameandika, yeye anaitwa Imam Kola kutokea Panda Mbili Dodoma, anasema anakusifu sana kwa kazi yako unayofanya. Katoro Kako Kigoma, msanii nguli anayetikisa Afrika kwa sasa. Sawa. Habari za studio, anaitwa HD Mnyama Mkubwa, nisome Hussein Dua kutoka pande za Ilagala Kajeje. Big up sana. Lakini vile vile nataka asikize ngoma yake Ebi Madini. Sawa. Una kitu gani ambacho unaona kinakwamisha jitihada zako?
Mimi kwa kweli mpaka sasa hivi kinacho Ninachokiona ni changamoto. Ni kufanya muziki kwenye jukwaa ambalo liko yani majukwaa ambayo yanaunganisha watu mbalimbali. Yani sio aina fulani za watu tu. Kwa hiyo pia naona ni changamoto.
Kwa unataka watu wote
Watu wote waje kwenye jinsi gani, Ndio.
waone jinsi gani unavyojimwamba fai. Kuonyesha ubabe.
Ndio. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona inakwamisha.
Unapata nafasi kwenye matamasha haya ya wanamuziki wa sasa?
Kwa kweli sijawa sana kwenye kukutana nao, kwa sababu kama hivyo unakuta haupo, upo sehemu nyingine, mara umesafiri, mara kama hivi na kazi tena ya kutengeneza nyimbo, albamu kwa mwaka huo unaokuja. Kwa hiyo unakuta sijapata nafasi ya kukutana na wanaoandaa matamasha.
Una albamu ngapi wewe?
Na albamu mbili.
Mbili. Na hizi nyimbo zako ambazo tumezisikiza hapa zipo kwenye albamu hii Mwanadamu na ile mwanzo
Hii Mwanadamu ipo. Ile haipo. Ile mpya itakuwepo
itakuwepo kwenye albamu nyingine ambayo itakuwepo.
Ndio.
Unajivunia nini mpaka sasa?
Najivunia Uafrika.
Na ni miaka mingapi kwenye sanaa yako?
Na miaka zaidi ya 15 Kwenye game.
Kwenye game. Safi sana, hongera sana.
Ndio.
Tuna maswali kidogo ya kuchokoza chokoza hapa. Maana ni weekend kidogo. Toka tukumbuke utoto. Ulishawahi kuiba mboga?
Hapana.
Bwana Ashimba bwana. Hizi zako za bora umecheka umekumbuka bwana. Nyama papi ile pale ile. Alafu ukapiga kama umeungua hivi ukawa umenuna.
Nimekumbuka Nakumbuka tu niliwahi mjomba wangu aliliachaga gita hakunipatia, nikaenda nikalichukua bila kumwambia. Nafikiri na kitu kama hicho kilitokea wakati niko mdogo.
Wewe utoto ulikuwa na matukio kiasi hicho? Kuiba mboga?
Mimi kiukweli nimekulia katika
ama kudokoa msosi?
Kama mazingira ambayo tumekulia sisi yalikuwa yako tofauti kidogo Kiukweli, kwa sababu babu yangu na bibi yangu hao ni walikuwa wanazunguka mikoani kuhubiri. Kuhubiri Yesu, mambo ya imani.
Kwa hiyo dini ilikuwepo sana.
Kwa hiyo ilikuwepo sana, kwa hiyo tunazunguka vijijini, vijijini kabisa. Tukienda kama kaa Chalinze kule, tumekaa labda miezi 9 au mwaka mmoja, anasema kwamba Mungu ameniambia tuhame twende sehemu nyingine. Kwa hiyo ni maisha yalikuwa tofauti sana.
Kwa hiyo hiyo ipo. Kwa hiyo babu akisema Mungu ameniambia tuhame, na nyinyi mnaona kwamba Mungu kweli.
Tunahama, na mimi nilikuwa mdogo. Kwa hiyo nilikuwa sina maamuzi yoyote.
Naona hapa tumeambiwa Mungu tuhame hapa.
Nilikuwa sina maamuzi yote kwa sababu
Wewe sasa hivi ukubwa wako umeshasikia sauti ya Mungu kukwambia bwana hama kwenda sehemu fulani.
Kiukweli mimi namwamini Mungu, lakini mimi najumuika na Mungu kwenye kazi yangu ninayoifanya ya sanaa.
Yes, ya sanaa. Safi sana. Lakini zile za kutaka kupewa wewe soda kwenye chupa ilikuwepo kidogo. Mwenzako apate kwenye kikombe. Wewe ubaki nayo kwenye chupa hata kama kidogo.
Mambo hayo ya kitoto tu, si unajua.
Msanii gani wa sasa ambaye anafanya muziki wa sasa unashawishika sana naye ama ungependa kumshauri kitu?
Sio mmoja, lakini naona karibu wengi tu wanafanya vizuri. Labda nije moja kwa moja kwa vijana. Wapo vijana sasa hivi wanafanya, wanaendelea. Kama kuna vijana wameanzisha hii tamasha la hii Wasafi Wasafi Festival.
Wasafi Festival.
Kwa kweli kuna kitu ndani yake ndio mpaka kimezaliwa hicho kilichozaliwa. Sasa mimi na ushauri wangu tu nilikuwa napenda tu kuwashauri kwamba yani vyovyote wanavyofanya, lakini vionjo vya nyumbani wasivisahau.
Viwepo.
Yani wasitoke, kwa sababu ujue mwisho wa siku unakuta dunia inataka ishikilie mataifa mengine kwenye nyanja zote. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana, hasa kwa vijana, kwa sababu mwisho wa siku yani wewe usipokuwa na asili yako, kisa tu ni pesa. Pesa hata kama ukifa huzikwi nayo. Unaona? Kuna kitu muhimu zaidi ya pesa.
ambacho kinatakiwa kiishi milele na milele. Kwa hiyo mimi nawaomba sana sana sana, yani katika kazi zao, kwa kweli wasisahau vionjo vya nyumbani.
Vionjo vya Afrika vya nyumbani.
Vionjo vya nyumbani wasivisahau. Hata kama mtu anaweza tu kufanya kitu chochote, hata kama ni Dar es Salaam labda cha Kizaramo kidogo, kionjo fulani, kingoma kile, au kama mkoa fulani, yani kwa sababu tuna hadhina zaidi ya 100 na rhythms mbalimbali, unaona, tuna beat mbalimbali, ngoma mbalimbali, yani aina nyingi.
Sawa sawa.
Sasa utakuta mwisho wa siku wanatokea watu tu kutoka si mataifa gani, wanakuja wanatengeneza hapa nyimbo, unaona hey, hii nyimbo gani, mbona nzuri, na sisi wenyewe tuko hapa hapa. Kwa hiyo kwa kweli ni muhimu sana wasisahau vionjo vya nyumbani.
Okay.
Langu ni hilo tu.
Una wimbo unaitwa Mtoto.
Ndio.
Umezungumzia nini kwenye Mtoto? Maana niliona picha yako.
Huu wimbo nazungumzia maisha ya mtoto, kwamba kwanza mtoto anapokuwa katika misingi anakuwa ana wazungu wanasema confidence, yani anakuwa anajiamini. Ndio maana nikasema katika mashairi yale kwamba mtoto elimu akili, sanaa taifa lako. Unaona?
Okay.
Mtoto elimu akili, sanaa taifa lako, uzalendo ni taifa lako.
Sanaa taifa lako.
Kwa hiyo kuna maneno ambayo ukiyasikiliza kwenye huu wimbo kiukweli, na nimeelezea mtoto ambaye anafanya tabia ambazo sio nzuri kwa mzazi, kama watoto ambao wanaongea lugha ambazo sizo
Za wahuni
zisizo na staha, anaongea tu.
na staha.
Sasa tunakumbusha jamii kwamba mmoja mmoja, mtoto wa kwako, mwenzio ni wa kwake.
Sawa sawa. Nimeona komenti nyingi sana.
Ulee.
Mwingine anasema sana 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 baba, ukipiga wewe mzee baba tuna enjoy mzee. Mwingine ameandika utu uzima dawa, unatufundisha vema. Unasoma comment ambazo zinaandikwa chini pale wakati ukiposti picha yako, huo unasoma?
Huwa nasoma. Ndio, huwa nasoma.
Nyingi zimekusifu. Ukikutana na mbaya una react vipi? Mwingine akwambia bana uwezi wewe, acha mziki.
Hicho kitu mtu akiniambia kwamba siwezi, yani naona yeye ndo ambaye anatakiwa kujifunza nini kinatakiwa kufanyika katika dunia. Kwa sababu kama huwezi, mimi siimbi sana nyimbo za mapenzi. Na siimbi nyimbo za mapenzi sana kwa sababu tokea tumepata uhuru wakulima na wafanyakazi. Sasa kuna jamii kubwa sana inayotuzunguka na maisha ambayo mimi nimeyapitia. Wengi ni wakulima. Wakulima vijijini wanalima. Watu wanalima sana. Sasa kwa nini nikawa kwenye moyo wangu kwamba naimba mapenzi halafu habari ya wenzangu hawa?
Lakini mapenzi si moja kati ya maisha.
Huwezi ukaimba mapenzi wakati maisha yako hayako sawa.
Bana bana bana. Saa nyingine bana mpenzi si ndo anakufanya maisha kidogo uone afadhali.
Sawa sana mtu, sawa sana mtu. Sawa sawa na mtu nchi yake ina vita, afya anaimba mapenzi, yeye ana dance. Hana ujumbe wa kushawishi watu waache malumbano, taifa lifanye kazi, unaona maendeleo yapatikane, yarudi mpaka pale chini. Watu wanafanya biashara zao kwa sababu kwenye mapenzi watu wana dance, wanafanya biashara mapenzi, si unajua? Kwa hiyo unakuta watu wanasahau. Na nchi zinazidi kuuana.
Lakini jumbe zinatofautiana kwenye mapenzi, si sana sana kucheza ama kudansi. Watu wanalia wameachwa, watu wanakumbuka wapenzi wao, watu wameachwa watoto. Kwa hiyo wanamkumbuka mpenzi saa nyingine.
Yani kitu kikubwa, mpende mtoto, mpende mzazi mwenzio, lakini usipende mapenzi. Yani sijui kama naeleweka. Yani kwamba mapenzi ni neno ambalo linakuwa kama linakupumbaza uache kufanya yale ambayo yanatakiwa kufanya.
Sababu utabembelezwa nini, utabembelezwa vipi?
Sasa si ndio unapata nguvu? Ukishabembelezwa unapata nguvu kwenda kulima. Je?
Ni ngumu kwa kweli, ni ngumu kwa sababu kweli babu.
Bana. Mzee unabembelezwa kwanza bana, kesho unaenda kufanya vizuri kazini. Baada ya kubembelezwa, kesho unaenda kuperform vizuri. Hata mwenyewe ukiona gita pale, si kama hili bana hapa gita kidogo umekuona hapo kwenye gita hapo. Sasa kungekuwa na mpenzi wako mbele pale uone vocal zilivyokuwa zinatoka.
Lakini kitu nachokiongea mimi ni kwamba
Ingekuwa hatari wewe. Si umeona hata mchezaji mpira usiniumizie.
lakini si umeona mcheza mpira akiwa afanya sana mapenzi matokeo yake. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba mapenzi sio kwamba hayapo duniani, lakini nchi zetu za Afrika, nchi zetu hizi ambazo tupo, mimi nafikiri ni bora kuimba mambo mengine ambayo yatawafanya watu wainuke kiuchumi kuliko swala la kuimba mapenzi.
Tufanye kazi.
Kuimba mambo mengi ya sayansi,
Sawa.
masuala ya uchumi, masuala ya vijijini, kazi.
Sawa Shim.
Watu wapende kazi.
Tunashukuru.
Ukipenda kazi maana yake ni mapenzi ya kupenda kazi.
Tunashukuru sana, tumezungumza mengi sana, muda wetu umekwisha.
Asante.
Labda unaweza ukatupa kionjo cha Afrika hapo, ukamkumbusha msanii wa sasa atakiwa achukue kionjo cha Afrika hapo.
Labda nipige kule. Toka enzi za mababu zetu walioishi enzi za utawala, toka enzi za bibi yangu alioishi enzi za utawala, kabla vitabu tafsiri fasilie he mtu wa madhahabu Tanzanite iliyo adimu, malisho ya majani kondeni ye kibichi sana kilalika he watoto kwa vijana sana kilalika he wazee kwa vijana ingoma tunacheza asili ya dunia, malimba manyanga tunapiga hilimba we lizeze kuimba minaimba asili ya dunia.
Hapo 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 hata chi
Piga chafya tia, ishara ya uzima, pumzi ya uhai, uheme usiishiwe.
Piga chafya wewe usisikie. Azima, tunashukuru sana, muda umekwenda bwana. Sawa, tunaacha na Aslay tuna enjoy. Shukrani sana.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.